Muda mrefu tu nikikuona nakumezea mate wewe.
We.
Hujui tu
Wewe huyu kaa niko na bibi.
huyo bibi wako wa nini na wewe? Hata mimi sinaweza nikawa bibi wako.
Si maajabu.
Tena ukinikubalia kwetu unaishi bure, utoi hata kodi yako, hata 100 utoi.
Eh. He. Hii ni jaribu hii. Donc hauna hata haya. Mishipa ya haya isha kukata. Eh? Tulata na ya bula, hata ya bula pia motenda bitu. Eh? Hauni hata haya. We.
Nakupenda mkongo wewe.
Hii. We, s'il vous plaît, niache. Nampenda sana madam. Au kwetu tulianziaka naye. Niache si. Ndio maana unakuwa nizuia njia juu niambie bi maneno yako benyapi.
Ina maana
Ah, eh? Tabina tulata nanye mube. We, shika dabu zako. Jiheshimie. Hey, toka. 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 Toka.
Ndio mwanangu. Vipi amekubali?
Yaani yule mgumu mgumu, mara anakubali, anakataa, anakubali, anakataa. Yaani mimi hata simuelewi baba.
Hi? Kula ndongo wala. Tatizo nini?
Eti anamuogopa bibi yake anasema.
Unajua Kongo wa shamba sana sometime. Wewe unaongozwaje akili na mwanamke? Eh? Yule wewe yuko chini yako. Kwa nini nashindwa kumwambia kwamba mimi nataka niongeze appetite? Unaona? Ameng'ang'ania, ameng'ang'ania, ameng'ang'ania. Sasa wewe uwazo wako unataka tufanyeje?
Mimi nakusikiliza wewe kontawa wangu.
Sasa mimi nachowazo. Kitu nachokiwazo mimi. Tumpige kamnyange yule.
Sawa baba.
Tumpige kamnyange nyange yule. Wakongo wali hawana zindiko. Tumlogi kilazima. Mimi najua ukipata yule hutanisahau.
Takusahauje rafiki yangu? Mimi siwezi kukusahau.
Kweli eh? Sasa mwanangu mimi niachie hiyo kazi. Kuna dawa moja hii mwanangu. Ila uwe na uvumilivu. Uwe na uvumilivu kwa sababu dawa za mapenzi mimi niko lazima kukusaidia wewe. Tukamsikize tu mganga. Ila naogopa chonde chonde situambie tu dawa ya kukaa uchi mimi na wewe sio vizuri. Umeona? Mwanangu nikuchungulie kama ulivyo sio kweli. Na wewe unione na mshungende ah. Mara uko unakuta kama mtu na antena nimekuwa niko ah. Ngoja tufanye mpango nikaongee na mgango jioni na kwendi kuli. Nikaangalie tumkarange yule ikiwezekana mkewe tumuue.
Baba, kuwa dhambi.
Eh?
Kuwa dhambi. Yaani ni bora tuwafanye waachane, wagombane aende huko mbali, lakini kuua dhambi sio kumuua.
Achanisha atamtafuta yule, namba zipo.
Sasa si tutazidi nini?
Basi tutamwambia mganga ampe mshipa sehemu za siri. Asiwe na njia.
Hapo sawa.
Sawa? Wanaitwa mshipa wa kike.
Haya. Nakusikiliza wewe Kontawa.
Sasa mzee wangu,
Ndio.
nafikiri unakumbuka siku ile nilikuja na tukaongea kwamba nilete barua kwa ajili ya kumposa mwanao. Hapa nilipo nipo mbioni kutekeleza hilo swala. Na hisi kati ya kesho au kesho kutwa.
Wewe kwanza hata usihangaike na hiyo karatasi lako hiyo. Mipango mipango, umekuja pale umeniwekea bondi karatasi, eti barua ya uchumbi, umezugazuga tu pale umenibandikia mimi pale, umetimko. Eh? Sasa mimi najiuliza au zite? Eh? Huyu mkwe gani kaacha pale barua yako ya uongo ile, tena kwenye ndani mwe umeweka 5,000 sijui.
Mbaili wenzio wanaweka 30,000 mpaka 50. Wewe umeweka 5,000. Ndio unajifanya pale ushaweka nanga mwenyewe. Umeweka bonge la zindiko pale. Mwanzo anakaa peke yake pale wala hujitokezi teni. Watu wanamtako lakini mimi ni mkatazo. Kumbe mpumbavu tu ni lolote mkwe gani? Eh? Wewe unasema wa nini? Mwanzo anasema atampati lino. Mwanzo anamkubali wewe, anamtako, anamtamano, yuko pale. Eh? Na wewe ukizubaa kidogo yule pale, mimi namgao yule. Maana una lolote kwanza ile yenyewe uni. Kwanza mimi si mkweo. Shashtuko sasa. Eh? Si mkweo kabisa. Wewe pale yule pale mtoto yule pale yuko pale anakaa pale, kuna watu wanamtamani na mtako mtako, kaja mpangaji mkongo pale. Anamtako, nimeona kama anamenyiminyi macho. Nampa yule.
Sasa mzee wangu ukiwa unasema hivyo unakuwa unakosea. Ya kuwa mwanzo ulibariki na ukaruhusu hiyo swala iweze kutokea. Na mimi tayari kumbuka mwanao nampenda na nishajipanga, nishawapanga wazee ili tuweze kuleta barua. Kwa hiyo na kuomba utajie kupokea ugeni.
Nibariki nini mimi mchungaji? Nibariki mimi mchungaji, usinisakizie mimi wewe. Yaani wewe nilivyokuona wewe kichwa chako na mawazo yako nikajua kumbe labda pengine mstaarabu. Kumbe kichwa na mawazo yako pipa na mfuniko. Yaani una mano kabisa. Wewe unamzugazuga tu, nikafikiri nini unamwacha mtoto amekaa peke yake. Shauri yako. Mkongo kashaanza kudoea. Wewe unakuja barua na chini kibarua chako kibao chenye 5,000. Wewe tukalini nani barua ya uchumbi ukaweka 5,000. Si dharau hizi. Ina maana wewe hukumtako. Kumbe una hela. Unaenda kutafuta hela ndio umeacha barua. Unaenda kutafuta hela.
Sababu mkwe, hii dunia lakini.
Ndio yanapita. Una kitu. Wewe kuja hapa nibambikie mimi barua yenyewe kuna nini? Ngoja mkongo aelekee kule kibla.
Madam, ni nini vile kukunja kunja sura mama? Utakuwa uzeeke mbio. Fungula mishipa ya sura.
Yaani usijifanye unajua kuongea. Hapa nahitaji maelezo yasiyopungua kurasa hizo tatu, la sivyo. La sivyo tutaona wabaya. Naomba uniambie maelezo yaliyonyooka kuhusu kile kitendo nilichokiona wewe na huyu binti wa mwenye nyumba. Shida nini?
Mimi nishakasema. Yeye ndio mwenye kuna kuya kunifatafata kila siku.
Eh?
Yaani sio hata ase ni mara ya kwanza. Iko akuya kunitongoza tongoza tongoza. Namwambia hapana, mimi sipendi, mimi sipendi. Mtu changilia changilia mlumia no buwashi bimon. Iko na nitongoza tongoza kila mara.
Kwa hiyo kumbe sio mara ya kwanza huwa anakunyenga nyenga, na umekaa kimya. Hivi ningefanya hivyo mimi kwa yule baba mwenye nyumba yule tulotoka. Mimi sikanitongoza tu siku hiyo nikaja nikakwambia. Kwa ningetulia na mimi yeye na nyengo nyengo na nyengo nyengo mpaka mwisho siku ukaja ukajua, eh? Ungejisikiaje yani? Umekaa kimya mwenyewe yani ni kana kwamba umeridhika. Si ndio eh?
Ningekuambia tu madame, nisingekosa hata kuambia. Ayetu nishindwe kukuambia kama. Eh? Ningekwambia. Yaani yeye vraiment na yeye na baba yake wote si banayua hii nani? Banaijua kabisa. Ni yeye mwenyewe ndio mwenyewe kwa kunitongoza kila siku.
Hey.
Ye mwenyewe nishamkatala namwambia simpendi, niko na bibi yangu. Tali muungwa hata kidogo.
Hey. Aha. Yaani naona sasa mnacheza na akili yangu. Eh? Mnacheza wewe baba mwenye nyumba na mtoto wake lenu mmoja, si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Na wewe umekaa tu kimya yani. Hivi yaani naona mnataka kuniamsha mizimu yangu ya Kisigua, sijui ya Kibondei. Mnataka kuniamsha madudu eh? Umekaa kimya. Si ndio?
Mimi sina siko mwa ile group.
Sasa sikiza nikwambie. Umetaka, hujataka, umependa, hujapenda. Leo tunaamsha.
Nini?
Nini nini? Yaani leo hapa tunahama.
No. Hapana. Hatuwezi hama.
Tutama juu ya nini tukwe kwa mama tu ile hanu namuna eti tunatulia hapa kidogo. Na tuame juu ya nini tena?
Sasa wewe kinachofanya uendelee kung'ang'ania humu ndani nini? Umempenda huyo binti, si ndio manake?
Hapi vya kumpenda hapana. Lakini niko asemea juu kuhama, hatuwezi hama. Huyu baba sioni kama kuko shida. Hana shida huyu baba wa batu.
Si baba mkwe wako ndio maana hana shida.
Hapo sio babangu mkwe ila hana shida.
Sasa sikiza nikwambie, mimi ndo naamua. Huko kote ulikuwa ukiamua wewe, mimi sasa hivi ndo naamua. Namfuata wewe mwenye nyumba, namwambia mimi nataka tuhame. Na ikiwezekana leo leo unaenda kutafuta chumba mimi mwenyewe, tuhame mundani. Siwezi kuishi maisha haya.
Hapana, hapana kwenda kule madame. Utaenda mwambia unataka kwenda umwambie. Unataka kwenda umwambie.
Naenda kumwambia kila kitu ukweli jinsi ulivyo.
Hapana, hapana madame, pale pale njo kosa ile sasa. Acha vile.
Wewe si ulikaa kimya, unatongozwa unakaa kimya tu.
Mama.
Mume wa mtu unatongozwa na yani kiasi kwamba mpaka unashikwa mbele yangu unakaa kimya. Mimi hili siwezi kulifumbia macho. Sasa hivi naenda.
Madam.
Baba, samahani.
Ndio, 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 bila samahani.
Nimekuita hapa nina mambo mawili matatu tu ya kurekebisha.
Okay, sawa.
Baba bwana, kitendo unachofanya mwanao, mimi kwa kweli sijakipenda hata kidogo. Kwa sababu mwanao amemwona mume wangu mimi mkongo, eh? Anajua baba ana mavumba ana hela, anaanza kujilainisha, anataka kujiweka. Mimi hiyo tabia sijaipenda. Kwa hiyo basi, mimi nimekuja hapa kukutaarifu, mimi na mume wangu tunataka kuhama. Kwa sababu siwezi kukaa eti na mtoto wa mwenye nyumba, sijui baba mwenye nyumba ndio mke mwenzangu. Mimi siwezi maisha hayo. Siwezi.
Mama, mbona imekuwa ya moto sana mambo hayo, maneno yamekuwa hivyo? Tatizo liko wapi? Eh? Mpaka ufikie hatua ya kuanza kushinikiza kuondoko. Kwa nini jamano? Huyu mwanangu anamfanyaje mumeo?
Anamtaka. Yaani kwa lugha nyepesi tu ni kwamba anamtaka. Maana mambo anayoyafanya, yani sielewi kabisa.
Yaani mwanangu mimi anamtaka mumeo. Sasa anamtako. Anamtako vipo? We mweupi mama, rangi hii. Mwanangu mimi mweusi kama ngozi ya goti. Imekuwaje mpaka mtaki yeye? Au unapunguzi mbwembwi mama? Eh?
Baba sikiza nikwambie, mimi wewe hajalishi. Mimi niwe mzuri zaidi yake, lakini sitaki tu mazoea na mume wangu.
Nitaongea na mwanangu, lakini swala kuhama jamani, shemeji wewe mwanangu uondoe hili swalo. Kwa sababu kitu kama hiki utamkimbia kila mtu nyumbi, kila nyumba utakwenda utahama. Mbona mwanangu mwenyewe mbaya yule? Eh?
Mimi baba
Wewe una rangi nzuri, rangi ya mpapao mweupi, ongeza mapozi. Eh? Ongeza mapozi mama, usikae kama zindiko. Eh? Konyeza konyeza, piga batani kidogo eh? I miss you. Namna hiyo. Ongeza vikolombwezu. Umeona bwana? Sasa wewe unakaa unaogopi, sijui na amo, utami nyumbi ngapi? Sawa, mimi nimekusikia lakini jaribu kulifikiri hili swalo. Mimi nimeshituku kweli jamani.
bwana mimi ndo nishaongea ndo hivyo. Kwa heri.
Punguzi asili mdada mzuri tu useme. Amezidiwa vikolombwezu tu na mwanangu. Mwanangu sura yenyewe kama ngozi ya goti. Lakini anamzidi vipi huyu? Ah. Sio mbaya bwana. Ngoja mimi niende toilet bwana. Eh bwana, mimi nimekuiti nasikia kidogo kama kuna vitu kidogo vimetokea kama sitofahamu. Bwana Mkongo please. Wewe jisiki kama huko nyumbani. Eh?
Eh?
Eh, hayo mambo mengine madogo madogo naye sikii chini chini hayo. Hayana maana. Wewe nisikilize mimi. Wewe upande wako hapo kuhama hakuna.
Mimi mpeke kwanza nishachoka. Umeona eh? Depuis tulianziaka kuhama tukosa hata nyumba kama tatu hivi. Ni kwa mama kwa mama. Eh?
Unaona eh?
Nishaambia madame, tutahama tunaenda wapi? Tubakie tu hapa hakuna probleme.
Unaona eh?
Eh?
Halafu kama kutakuwa kuna shida ndogo ndogo, hata kama kuna masuala ya kodi kuna wakati umekwami, kwa hiyo unaniambia tu, unaweza kukaa hata miezi mitatu filiwi.
Oui, c'est vrai.
Ya.
3 mois.
Eh.
Gratuitement.
Ya chuitema.
Papa we.
Ndi maana yake.
Mimi siyawahi kuona.
Ça va bien c'est.
Vraiment siyawayaka kuona baba mwenye nyumba mwenye kosawe. Depuis nianze kupanga, s'il vous plaît.
Umeona eh?
Niache sasa tuungana.
Eh, hata wakati mwingine kama chakula kimekulemea kidogo, msosi uno, mimi nakupatia chakula bure.
Ah. Oh, meme damage.
Eh.
Unanipatia?
Ndio.
Ah.
Unapiga msosi bulo. Na mimi hapa mara nyingi sana mpangaji akiingia kutoka nikukaze.
Eh?
Eh, sano. We isho tu.
Problem. Haina
Baba mkwe, oh, mimi namna gani vipi? Sini leo kidogo posho imeelemea.
Ah, pardon, unasema? Eh, baba?
Baba mkwe.
Ah, baba mwenye nyumba. Kwa jisabu sabu je?
Mi baba mwenye nyumbi, wewe baba mkwe. Umeona mambo yanavyokwenda hapo eh?
Ah.
Si mbayo.
We papa we, niko bwana wa watu. Niko bwana wa watu.
Wala usinishido bwana.
Sawa sawa, merci sana.
Wala kuwaza kodi usiwazi. Mambo mengine wewe niambie mimi.
Haina problem mzee. Merci sana.
Mimi nafikiri tumemaliza.
Haina shida. Merci sana.
Hayo.
Sawa sawa.
Karibu tukali.
Eh?
Tukali ukaanze sasa hivi.
Kula. Na leo. We baba we.
Ndio mani yake.
Nashukuru sana. We papa we. Weye.
Acha uoga tu.
Eh?
Ndio mani yake.
Wewe unaweza tuma mtu anaacha bibi yake we.
Wewe acha kumsikiliza yule wewe.
We papa we.
Wewe mtu mzima bwana, huwezi kumpiga chengo.
We papa Eh?
Unampiga tobu. Ah.
Papa unaweza angusha ndoa ya mtu.